بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مخالفات صالونات التجميل. مخالفات صالونات التجميل، makosa mikhalafa katika saluni za kujiremba, saluni za kujipura, saluni za urembo. Kuna makosa yanafanyika katika maeneo haya, na hii ni risala aliyoandika au muhadhara aliyotoa Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala. Tunamwomba Allah mbariki katika ilmu yake na ampe khairi na atunufaishe kwa haya ambayo tutakayoyasoma. Baada alhamdulillah, anasema Sheikh, هذه المحاضرة هي بعنوان مخالفات صالونات التجميل. محاضرة هو kwa kichwa cha habari mikhalafa ya saluni za kujipura. Fanadharat likathrati taraddud nisa'i almuslimin ala kathirin min salunat التجميل, kwa kule kutazama wingi wa kwenda na kurudi wanawake wa Kiislamu katika masaluni mengi ya kujipura, walijahli kathiri minhunna bil ahkam ash-shar'iyya, na kwa kule kujingikiwa wengi kwa wao na zile hukumu za kisheria, lima yahdith fi hadhihi salunat, kwa yale yenye kutokea katika haya masaluni, min zinat wa ghairiha, katika mapambo na mengineyo, walhifdhi mujtami'ina wa watanina min hadhihi almukhalafat, na kwa kule kuhifadhi jamii yetu na nchi yetu kutokana na hii mikhalafa na haya makosa, wa adhrariha, na madhara yake, wa athariha almudammira, na athari zake zenye kubomoa na kudamirisha, waliwujudi kathiri min almukhalafat walmunkarat allati tahduth fi hadhihi as-salunat, na kule kuwepo kwa mingi katika makosa na madhambi au mabaya ambayo yenye kujitokeza yenye kutokea katika haya masaluni, waliwujudi almukhattatat alkharijiyya almunazzama, na kuwepo ile mikakati ya nje iliyopangiliwa, strategies zile ambazo watu wameziweka kwa lengo la kuharibu jamii za Kiislamu, kwa lengo la kuvuruga madada wa Kiislamu na kuwatoa katika yale ambayo walikuwa nayo, hamalati tashkik, na mipango ambayo yenye kuendelezwa katika hilo, ambayo lengo kubwa ni kupiga vita Uislamu. Hamla kama vile sera au mbinu za kutia shaka na kupanga ili mradi wanawake wa Kiislamu watoke katika usawa. Wadhālika liifsadi almar'ati alafifa fi almujtami'at almuslima, na hilo kwa kumfisidi mwanamke aliyojihifadhi na machafu katika jamii za Kiislamu, wa adaa liwajibi al-amri bil ma'ruf, na pia kwa kutekeleza wajibu wa kuamrisha mema, wanahi anil munkar, na kukataza maovu, wa taw'iya ad-diniyya fi al-mujtama, na kuweko na ile hifadhi taw'iya, kuwazindua, kuwakumbusha watu, kuwatoa tongo, dinia fi al-mujtama, waliqillati man takallam au hadhar au kataba fi mithli hadha almawdu', na pia yaliyotusukuma katika kuyazungumza haya uchache wa wale waliozungumza au kufanya mihadhara au kuandika katika maudhui kama hizi. Natakallam fi hadhihi almuhadhara, tazungumza katika muhadhara huu an baadhi mukhalafat salunat at-tajmil an-nisaiyya war-rijaliyya, baadhi ya makosa mikhalafa ya saluni za urembo, saluni za kujiweka sawa, za kujitengeza, za kike na za kiume. Fanasalullah azza wa jalla al-i'ana was-sadad. La budda min muqaddima tata'allaqu bi zinati al-mar'ati al-muslima. Hapa lazima tutangulize muqaddima, utangulizi unaofungamana na mapambo ya mwanamke wa Kiislamu. Az-zina tutlaqu ala ma yatazayyanu bihi al-insan mimma yuksibu jamalan min libasin wa tibin wa nahwihima. Tukizungumza mapambo hutumika kwa kile ambacho anachojipamba nacho mwanadamu katika vile vyenye kuleta uzuri, ima katika mavazi au manukato na mfano wake. Allahu azza wa jalla amara bi akhdhi zinati inda kulli ibada, na Allah ameamrisha watu kuchukua mapambo wanapofanya ibada. Faqala, akasema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli Masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu wakati wa kwenda msikitini, kila mnapokwenda msikitini, na kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu, hakika ya Allah hapendi wenye kufanya israfu. Ay thiyabukum lisatri awratikum, yani chukueni nguo zenu kwa kustiri tupu zenu, inda kulli ibada, wakati wa kila ibada. Wa hiya bihadha sitru zinatun wa jamal, nayo kwa stara hii inakuwa ni uzuri na mapambo. Waqad ashara subhanahu wa ta'ala ila hadhihi zina, na Allah azza wa jalla ameashiria katika mapambo haya, wa anna almubalagha fi tahsil hadhihi az-zina min sha'nihi ghaliban an yasrifa al-insan wa yulhihi 'an al-inayati bi shu'un al-akhirah, na kwamba kule kuchupa mpaka kufika mbali katika kuyachukua haya mapambo mtu, ikawa mtu akili yake mawazo yake mapambo mapambo tu, min sha'nihi, katika jambo lake, ghaliban mara nyingi, an yasrifa al-insana, ni kumtoa mwanadamu, wayulhihi anil inayati bi shu'uni al-akhirah, na kumsahaulisha na kumliwaza, kumtia katika pumbao la kutoyashughulikia mambo ya akhira. Ukiwa mtu muda wake mwingi atautumia katika mapambo na katika mali tu, huyu mara nyingi huwa anatoka katika lengo la akhira. Dalla ala dhalika الماء قوله عز وجل المال والبنون زينة الحياة الدنيا, mali na watoto ni mapambo ya uhai wa kidunia. Kwa hiyo haya yana ukomo wake, yana taratibu zake katika Uislamu. Amma aqsamu zina fahiya min haythu hukm istimaliha thalathat aqsam. Ama kwa upande wa mapambo katika hukumu ya kutumika kwake yamegawika katika sehemu tatu: zinatun mubaha wa zinatun mustahabba wa zinatun muharrama. Kuna mapambo yenye kufaa na kuna mapambo yenye kusuniwa yenye kupendezeshwa, na kuna mapambo ambayo ni haram, haifai mtu kuyatumia mapambo hayo. Fazinatul mubaha ya mwanzo, mapambo ambayo ni yenye kufaa, kullu zinatin abahaha Allah, kullu zinatin abahaha ash-shar'u wa adhina fiha lilmar'ati warrajul mimma fihi jamal, kila pambo sheria ilijuzisha na ikaidhinisha kwa mwanamke na mwanamume katika yale ambayo ndani yake kuna uzuri, wa adami dharari, na kutokupatikana madhara, bishuruti almu'tabara, na kwa masharti ambayo yalozingatiwa, kwa masharti ambayo yalozingatiwa. Naam. Kwa hiyo hapa kilichowekwa sharti ni mtu kuto dhurika bishuruti almu'tabara fi kulli naw'in min anwa'i zina, mtu kutodhurika kwa masharti yenye kuzingatiwa katika kila aina miongoni mwa aina za mapambo. Wadkhulu fi dhalika libasu zinati alharir walhuliyi wattib, na panaingia katika hilo mavazi ya hariri na mapambo na atib, manukato, wasaili tajmil alhaditha, na aina za kujiremba za kisasa leo, almubaha, zilizoruhusiwa, bisharti adami dharar, wa sharti ya mtu kutopata madhara, bishuruti almu'tabara fi kulli naw'in, katika aina zote kwa masharti yale ambayo yalozingatiwa. فالأصل اتباع شروط الشرع المعتبرة في كل نوع من أنواع الزينة. Kwa hiyo asili ni kufata masharti ya sheria yenye kuzingatiwa katika kila aina ya mapambo. Tabqa mubaha, hadha huwa al-asl, inabakia kuwa ni mubah, na hii ndiyo asli. Aina ya pili, azinatul mustahabba, mapambo ambayo yamesuniwa, yamependezeshwa. Wa hiya kullu zinatin raghaba fiha ash-shari'u wa hatha 'alayha, na hiyo ni kila mapambo ambayo sheria imependekeza, imeraghibisha na ikahimiza juu yake. Wayadkhulu fi dhalika sunanul fitra, na panaingia katika hilo sunna za kimaumbile, kasiwaki wa natfil ibti wa nahwi dhalika, kama vile mswaki na kukwapua nywele za kwapani na mfano wake. Haya ni katika mapambo. Sasa leo katika mambo ya ajabu kwa mwanamke, unamkuta mwanamke ana makucha marefu, mswaki hapigi, Ana manywele ya makwapani, halafu anaambia huyu ni mrembo mzuri, misi ubantu sijui misi wa wapi sijui daraja bovu sijui Gongo la Mboto. Sasa haya mambo yako kinyume na mafunzo ya dini. Huwezi kumkuta mtu akawa anapambika kwa mambo haya ya kishetani kisha kwamba ni mzuri, isipokuwa akili za hao wenye kumsifia zimevurugwa na zimeathirika na tamaduni sio za Kiislamu. Alqismu athalith az-zinatu al-muharrama, mapambo ya haram. Wa hiya kullu ma harrama ash-shari'u wa hadhara minhu mimma ta'tabiruhu an-nisa'u zina, nayo ni kile yale ambayo sheria imeharamisha na ikatahadharisha katika yale ambayo wanawake wanayazingatia kama ni mapambo. Sawa nassa alayhi ash-shar'u, sawa iwe sheria imeyataja mambo hayo moja kwa moja. Sheria imeyataja mambo hayo moja kwa moja kwa kukitaja kitu kwa dhati yake, kanams. Na hili linafanywa na wengi katika wanawake wenye dini, na unawakuta wale ambao wengine wanajinasibisha na njia ya wema waliotangulia. Jambo la kunyoa nyusi ni jambo la haram kwa mwanamke wa Kiislamu, ndani yake pamekuja laana za Allah katika jambo hilo. Na yeye mwanamke ni mzuri, sio kwa nini unajiharibu kwa kubadilisha maumbile ya Allah aliyokuumbia. Kwa hiyo katika yale yaliyokatazwa katika mapambo ambayo sheria imeharamisha na pakataja kabisa jambo husika hilo, kanams, kama kunyoa nyusi, kama mwanamke anazitengeza nyusi zake ili apendeze zaidi, wasli sha'ri, na kuunga nywele. Nywele zake ni fupi, atachukua nywele nyingine ima za bandia au wengine wanaweka mawigi, wataweka watafunga nywele zao zionekane ni kubwa. Au kana an tariqi tashabbuh birrijal, au ikawa katika njia ya kujifananisha na mwanamume, mwanamke akavaa suruali ambayo inafanana na maumbile ya mwanamume. Bali wengine akasema kuna suruali za kike siku hizi, ikawa mtu anavaa anatembea nayo barabarani, au watu wanamuona, au ajanib zake wanamuona. Na asili ya kuwa mwanamke akiwa anajipamba kwa mumewe yuko huru yeye kuvaa hata asiwe na kitu, lakini sio kutafuta mavazi ambayo ndani yake anajifananisha na wanaume, au bighairi almuslimat, au wale ambao wanavaa mavazi ambayo yanavaliwa na wanawake lakini wasiokuwa Waislamu. Mithali at-tib mubah, mfano manukato ambayo yalikuwa halali. Fa idha kana wasilat liidkhali as-sururi ala az-zawj, ikiwa manukato hayo ni njia ya kuingiza furaha kwa mume, au tatayub li salati al-jum'a binisbati lirajul, au kwa ajili ya kujitia manukato kupendeza, kuwa na harufu nzuri kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa kwa nasaba wanaume, kana istimalu tib mustahabban yuthabu alayhi, kutumia manukato haya inakuwa ni jambo la sunna, analipwa thawabu juu yake. Wa in kana liqasdi an yashummahu ar-rijalu al-ajanib min hadhihi al-mar'a, na ikiwa mwanamke atajitia manukato ili apate kuvuta harufu yake, wapate kusikia ile harufu wanaume ambao sio halali yake, sara tayyib muharraman, inakuwa manukato hayo ni haram. Mwanamke wa Kiislamu anatoka anaenda kazini, anakwambia mimi kikwapa hichi kitanuka, napanda gari, ofisini nakaa na watu, tuna kikao, kwa hiyo anajitia manukato. Huyu anapata laana ya Allah, huyu anapata dhambi kwa yale aliyoyafanya, na hukumu yake kama lozini naye mwanamume anosikia hayo. Wakadha baqiyat anwa'i zina, na mfano kama hivi katika baki ya mapambo ya zina. Kwa hiyo hii ndio sheria na huu ndio utaratibu wa dini ya Kiislamu, na inshallah tutakuwa nayo katika risala hii, Allah akituafikisha kujua ni yepi ambayo mwanamke wa Kiislamu halali kwake yeye katika mapambo ya kumtilia mumewe, na ni yepi haramu juu yake, na wala akiyafanya hayo hata kama anamfurahisha mumewe ajua anamkasirisha.